Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, katika semina hii inayofanyika hapa Bagamoyo, ambayo inawahusisha ile taasisi ya Baraza la Ushindani Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika uongozi wake ametuelekeza tuhakikishe tunaweka mazingira wezeshi na mazingira bora kwa uwekezaji na ufanyaji biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, katika muktadha huo, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara ameniagiza ndani ya warsha hii kwanza kuwafahamisha wajumbe wanaoshiriki kwenye warsha hii kutoka FCC na kutoka FCT kwamba ni lazima tuhakikishe tunaweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara, mazingira wezeshi ya uwekezaji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi kiuwekezaji. Dhamana ya uwekezaji, dhamana ya viwanda, dhamana ya biashara iko ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Taasisi ya FCC, taasisi ya FCT zote ni taasisi ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hivyo basi ni lazima kukaa pamoja, kujadili, kuchambua na kuona kama kuna sheria inaleta changamoto yoyote ndani ya biashara, ndani ya uwekezaji. Sheria hiyo lazima ifanyiwe marejeo, lazima ifanyiwe mapitio, iendane na falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, uwekezaji, maendeleo ya viwanda na ufanyaji biashara rahisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo njia pekee zinazoweza kulisaidia taifa letu hili kufikia uchumi wa kati wa juu. Bila kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji, kuwa na vikwazo visivyokuwa na tija ndani ya uwekezaji, ndani ya biashara, haviwezi kusaidia taifa letu kuwafanya wawekezaji, kuwafanya wafanyabiashara kuwekeza. Sasa hatuwezi kuyabadilisha haya tukiwa mtaani. Ni lazima tukae pamoja, tuyajadili kwa pamoja na tuelezane kwa pamoja nini mwelekeo wa serikali yetu unataka katika uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo leo hii Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi ambaye ndio mwenyekiti wa Baraza la Ushindani Tanzania, lakini pia na wajumbe wote wa baraza wakiwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa FCC Bwana Erio na wataalam kutoka FCC, tumewaweka hapa ndani, tunafundana hapa ndani ni sheria zipi, taratibu zipi zinahitajika kuweza kuweka mazingira wezeshi katika ufanyaji biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili linafanyika kuhakikisha falsafa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inakwenda kutimia, kwa sababu hakuna sababu ya kuwa na sheria mbovu. Hiyo sheria imetungwa na sisi. Kwa kama tunaona kuna sheria inaleta kikwazo, ni jukumu letu kuitathmini hiyo sheria, kuifanyia maboresho hiyo sheria. Kama kuna utaratibu hauendi vizuri, huo utaratibu umewekwa na sisi, basi tukae chini tuangalie huo utaratibu tunauwekaje. FCC ni taasisi, na hapa tumekutana watendaji wa taasisi kujadili mambo ya kitaasisi kwa maslahi mapana ya ufuatiliaji, maslahi mapana ya usimamizi.
Ndani ya Biblia imeandikwa, ukitaka kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, kwanza ondoa boriti kwenye jicho lako. Tuna clean our house first kabla hatujaenda nje kuangalia. Tunajua kuna changamoto kadhaa zinazohusu jamii yetu kama jamii, lakini Mheshimiwa Rais ametoa dhamana moja kwa wizara, mbili kwa taasisi zilizo ndani ya wizara. Kwa hiyo tunalolifanya leo ni kusafisha kwanza sisi tuliomo ndani ya taasisi zetu. Kama ambavyo mmesikia, baraza letu hili la ushindani limepata mwenyekiti wake hivi karibuni. Sasa huyu mwenyekiti, cha kwanza anatakiwa ajue zile taratibu zilizopo za taasisi ambazo rufaa zao zitakuja kwake. Kama ambavyo mmemsikia akieleza, kuna taasisi LATRA, kuna taasisi TCRA, kuna na nyingi nyinginezo. Kwa hiyo wenye taasisi hizo wote na wataalamu wao watakuja hapa, watazungumza na mwenyekiti kuhusiana na taratibu zao, kuhusiana na regulations zao, halafu tutakwenda kuona ukwasi uliopo ndani ya sheria zao na kwa jinsi gani zinaathiri utendaji na ufanyaji biashara kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatukwenda kwenye jamii nje, kwanza tuna clean na tunapeana uelewa, tunapeana utaalam sisi wenyewe ndani kwanza, halafu tukitoka nje tunatoka nje na kuambia sasa sheria fulani yenye matatizo fulani inarekebishwa hivi. Na labda nitoe rai na wito kwa watendaji wa taasisi zote zinazohusiana na biashara ndani ya nchi hii. Lazima tuweke mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara. Lazima tuweke mazingira wezeshi ya uwekezaji, na hatutosita na wala hatutomuonea haya ofisa yoyote anayeshughulika na masuala ya biashara kwa maslahi yake binafsi, anayetaka kuyumbisha, anayetaka kusumbua uwekezaji, ufanyaji biashara. Ofisa huyo, mtaalamu huyo, popote alipo, atawajibika, atawajibishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo ndani ya nchi hii. Na ndio maana hapa mnamuona Mheshimiwa Daktari Wanga. Huyu ni daktari lakini ni mjumbe wa bodi kwenye FCT, lakini pia huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Wafanyabiashara Tanzania. Manake kero zote za wafanyabiashara kama zinapita kwenye chaneli hiyo, manake zitamfikia katibu mtendaji, na huyu katibu mtendaji ni mjumbe pia kwenye Baraza la Ushindani la Taifa.
Tumekuja kushiriki kwenye warsha hii ambayo kimsingi imeitishwa na baraza na sisi wadau kwamba ni miongoni mwa mamlaka ambazo zinahusika katika kusimamia sekta mbalimbali za kiuchumi. Tunatakiwa tuwapitishe. Kwa hiyo tumekuja kuwapitisha. Umuhimu wake ni kwamba baraza linaongozwa na sheria yake. Ile sheria ndio inayoliongoza katika kufanya maamuzi masuala mbalimbali kama alivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti, yanayoletwa mbele ya baraza. Sasa wanapopitisha maamuzi kutokana na maamuzi yaliyofanywa na mamlaka za usimamizi, iwe ni EWURA, iwe TCAA, iwe TCRA, iwe TCCIA, iwe FCC, wanapitisha maamuzi ambayo yamefanywa na mamlaka hizi kutokana na sheria zinazoziongoza taasisi husika. Kwa upande wetu sisi FCC tuna sheria mbili, kuna sheria ya ushindani, Fair Competition Act, na tuna sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, ambazo zinashughulika na kudhibiti masuala ya bidhaa bandia sokoni. Sasa tunapofanya maamuzi haya yanaweza kwenda mbele ya FCT na ikatoa maamuzi yake kutokana labda na malalamiko au rufaa zinazowasilishwa mbele yake. Shughuli yetu sisi ni kuwapitisha wajumbe ili waweze kuelewa sheria yetu kwa kina, tayari wanaielewa, lakini pia kujikumbusha kati yale yaliyoko katika sheria ambayo yatawezesha yafanye maamuzi kwa kuelewa hali halisi iliyoko huku chini, lakini pia kukidhi matarajio ya Walioanzisha vyombo vyetu hivi na matarajio ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba masuala ya uchumi na masuala ya biashara yanakwenda vizuri kwa manufaa ya Watanzania. Tuna sheria yetu ya ushindani, Fair Competition Act, ilianzishwa mwaka 2003 na imefanyikwa marekebisho madogo mwaka 2020 na mwaka 2021, lakini marekebisho yaliyofanyika ni madogo. Sasa unapokuwa na sheria ambayo imetumika kwa zaidi ya tuseme takriban miaka 19 sasa, na mazingira ya kiuchumi na ya ufanyaji biashara katika nchi yetu yamepitia mabadiliko kadhaa, haina shaka kwamba hata sheria yetu inatakiwa ifanyiwe mabadiliko na zoezi hilo linaendelea. Tayari hatua za awali ziko katika mchakato kwa kupitia Secretariat ya Baraza la Mawaziri ili sheria husika iweze kubadilishwa. Na hata sheria ya alama za bidhaa pia ni ya miaka 63, imefanyiwa marekebisho madogo mara mbili mwaka 2008 na mwaka 2012, nayo mchakato unaendelea ili ziweze kuendana na hali ya sasa, ukizingatia pia mabadiliko yanaendelea katika bara letu, kwanza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo kuna East African Common Market inakuja, lakini vile vile kuwepo kwa eneo huru la biashara la Afrika, African Continental Free Trade Area, ambapo Tanzania pia tumeratify mikataba husika na tutakuwa na sehemu ya mabadiliko hayo.
Hivi vyombo vimekuwa vimeundwa kama kitu tunaita quasi judicial bodies, sio vyombo vya kisheria kama mahakama vile. Wana procedure zao, lakini sasa kuna zile basic principle za kuhakikisha kwamba zile haki za msingi za mtu hazipotei, haki ya kusikiliza kila upande na nini. Saa nyingine unakuta sasa ile inahusisha vitu vingi including jinsi ushahidi unavyotolewa, jinsi vidhibiti vinavyowekewa alama hadi kuja kufikia kwetu kuvitumia. Kwa hiyo labda kidogo hapo ndio unaona kidogo kutokana na kwamba sio mahakama kunakuwa na vitu ambavyo kidogo vina mapungufu ambavyo sasa ni ya mojawapo ya kukutana leo tutaongeleshana kwamba hivi viweje na hivi viweje, lakini kwa kuzungumzia kwa ujumla mapungufu ya kitechnicality tunaosema ya kiufundi huku kwenye baraza kwa maamuzi yanayotoka chini hakuna, yako vizuri. Kwa hiyo hata ukitizama maamuzi mengi ya baraza naweza nikasema hata 98% yanakwenda kwenye kile kilichopo mbele yake kimsingi, hayatokani na masuala ya kiufundi. Yani hatufanyi maamuzi kwenye technicality kwa sababu huku chini wamejipanga vizuri, kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa mara nyingi unakuta maamuzi yetu yanakwenda kwenye kiini cha msingi kinachobishaniwa, yani substance ya ile dispute ambayo imeletwa kwenu kwenye rufaa. Nia nyingine ya kukutana hapa pia, tuna kama chombo kuna ushindani, kuna uchumi wa soko sasa hivi. Kwa hiyo kuna ushindani, kuna wadhibiti, kuna competition and then wanakuja kwenye tribunal. Kwa hiyo sisi pia wanatakiwa hawa watupitishe kwenye sheria zao. Jinsi gani sheria zao sasa hivi wamezigia kuendana na sera iliyopo ya uwekezaji na jinsi gani wanazitimiza. Kwa hiyo na sisi tutakapokuja kwenye baraza tutakuwa tunakwenda na ile sera iliyopo. Sasa hivi tunajua sera kubwa iliyopo ni uwekezaji. Kwa hiyo lazima na baraza tujipange kuhakikisha na sisi tuna mchango wetu kwenye kusimamia soko wakati huu ambao nchi imejikita na dira imeelekea kwenye swala la uwekezaji.